Leo nataka nikwambie kwamba ukikaa chini, ukapiga magoti, ukabembeleza, ukanyosha mikono yako kwa mtu ambaye amekwambia hakutaki, hicho ni kitendo cha kujidhalilisha kuliko hata kujidhalilisha kwenyewe. Ni kitendo cha kujishusha thamani kuliko kujishusha thamani kwenyewe. Inawezekana unafanya hivyo kwa mtu ambaye hakutambua thamani yako na anataka kuondoa kwenye maisha yake. Hujamkosea jambo, hujamfanyia ubaya, hujamuumiza hata kidogo, ila yeye ndo kakuumiza. Alafu mtu yule yule ambaye amekuumiza, amekutesa, amekutendea unyama, huyo huyo unampigia magoti, unambembeleza na unalia mbele yake. Hivi, nipe situation, unatengeneza picha gani? Lazima ifikie hatua tusifanye vitu kwa hisia, ila tushirikishe na ubongo wetu. Tusifanye vitu kwa hisia ili tushirikishe na hatima zetu. Tusifanye vitu kwa hisia, tushirikishe na ndoto zetu. Maisha yako haujaumbika kumpigia magoti mtu anayetesa na kuhangaisha maisha yako. Umeumbwa kwa ajili ya kumnyenyekea na kumpigia magoti Mungu wako tu. Kwa nini mwanadamu akutese hivyo? Kwa nini mwanadamu akuendeshe hivyo? Kwa nini mwanadamu kila siku achukue fimbo akupige fimbo, anakupiga fimbo lakini bado unang'ang'ania? Lazima ifikie hatua maumivu yanapokuwa makali, amua kuangalia njia yako na maisha yako. Zaidi unavyozidi kung'ang'ania kitu kisichokuhitaji kwenye maisha, unakipa nafasi ya kukuumiza mara ya pili. Unavyozidi kushikilia kitu ambacho kimesha kuondoa kwenye maisha yake, unatengeneza majuto ya baadaye ambayo yatakuwa ni maumivu makubwa zaidi. Jiulize, kama aliweza kuamua kukuacha tu bila sababu, atashindwaje kuja kuacha baadaye? Lazima muda mwingine usiwe na kiu na njaa ya kuwa kwenye mahusiano fulani. Lazima ifikie hatua utambue ukweli, uthamini maisha yako, lakini pia uwe tayari kujisimamia, kuangalia mbele, ni nini unataka, wakati gani, muda gani na kwa nini. Maisha yako hujaumbika kumnyenyekea mtu anayetesa maisha yako. Umeumbika kumnyenyekea Mungu tu ili ndoto zako hapa duniani zitimie. Naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.